Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, Wanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na kila habari sisi tunayokupa tunapenda mpenzi mtazamaji wetu uwe sehemu ya Wanavumbua TV, na katika komenti zako kama kawaida, tunachojali sisi ni kusikiliza maoni yako na kuyajibu pia, ila kama unavyojua binadamu hatufanani, kila mtu na mawazo yake. Katika habari ni kwamba habari, sisi ni watoa habari, na kama unavyojua kwenye usajili kuna tetesi na kuna habari zilizothibitishwa na vitu vingi. Hiki ni chombo cha habari. Wewe unachotakiwa mpenzi mtazamaji wetu, kama una habari za uhakika na za ukweli, pia usisahau kututumia, kwani sisi hatujakamilika na hatuna vyanzo vingi vya habari kama ambavyo mpenzi mtazamaji unaweza ukapenda tuwe. Sasa hiki kifanye kiwe chombo chako cha habari. Unachotakiwa ni kututumia komenti zako. Pia kama una habari yoyote ile ambayo ni ya uhakika na ulioithibitisha, usisahau tutumie, sisi tutaisoma na pia tutaweza kulisoma na jina lako ili kukufanya uwe miongoni mwa Wanavumbua TV. Naam, kwa habari ambazo tunakuletea hivi sasa ni kwamba kikao cha siri cha mazungumzo tumethibitishiwa Wanavumbua TV na wapenyezaji wetu wa taarifa ambao wako katika nchi ya Misri saizi kuangalia AFCON na kukuletea update za AFCON 2019 ambazo mataifa mbalimbali barani Afrika yanakutana ili kuweza kuangalia nani atakuwa bingwa wa michuano hiyo kwa msimu huu wa 2019, ukiachana na bingwa mtetezi ambaye ni Cameroon ambaye analishikilia hilo kombe. Mashindano haya kama unavyojua yanazidi kuendelea, na sisi kama Wanavumbua TV tumepeleka waandishi wetu na kamera zetu zipo kwa ajili ya kuletea update mara kwa mara. Naam, katika habari tulizonazo ni kwamba tumepata habari kwamba kuna kikao cha siri kimeendelea kati ya Haruna Niyonzima, kama unavyojua huyu mshambuliaji au kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba mwenye udambu udambu anayejua kuchezea mpira kwa kadi inavyowezekana, ni kwamba amefanya mazungumzo ya siri na kocha wa Simba Mwinyi na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ili kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani. Naam, akizidi kuliongelea hilo ni kwamba Haruna Niyonzima anasema kikao na Mwinyi Zahera kimeenda vizuri na hivyo yuko tayari kuitumikia